Huu msimu ni msimu wa ukamilifu wa saba, ambapo kama unavyomwona mchungaji Leonard anaipasua Mwanza na maeneo mengine mpaka kule Katoro, anaweka clip, ndivyo watu wote wanapaswa kuwa, hata kama si kwa sura kama ya kwake, lakini unaweza ukawa na watu wako. Wewe ni mfanyakazi, sikwambii uache kazi, ukatengeneza ukamobilize watu, ukabeba maono ya mkoa wako, ukawa mfalme wa mkoa wa Tabora, ukawa mfalme wa mkoa wa Dar es Salaam, ukawa mfalme wa mkoa wa Morogoro na YouTube channel yako, ukatengeneza watu kwa neno lako. Maana Yesu ni huyu. Kwenye ile kitabu cha Yohana, angalia Yesu anachokisema. Yesu anasema hivi, ile Yohana sura ya 17, anaomba maombi, anatuambia sisi. Anasema hivi ule mstari wa 20, 17:20, Yohana 17:20, Yohana 17 mstari wa 20 mpaka wa 21. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Mimi nataka ushike neno lao. Yesu alikuwa anaombea wanafunzi 11. Yuda hakuwa kwenye mpango ule wa kuwa, maana tayari alikuwa ameshaandikiwa, na kwenye ripoti yake anasema sijampoteza hata mmoja isipokuwa yule aliyekuwa ameandikiwa. Kwa hiyo anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale, yani watakaozaliwa na nani? Na Petro, watakaozaliwa na Timotheo, watakaozaliwa na Filipo, watakaozaliwa na Andrea. Sasa kuna neno la Andrea, kuna neno la Petro, kuna neno la Marko. Kama si la Marko, Yesu angesema hivi, wala si tu hao ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno langu. Ngoja watu hawanielewi. Kama Yesu hakumaanisha kwamba kuna neno la Paulo, kuna neno la Andrea, kuna neno la Kefa, kuna neno la Yakobo, kuna neno la Yuda, Yesu angeliomba akasema hivi, wala si tu hao ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno langu. Asingesema neno lao. Unanielewa? Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema neno lao, maana yake lile neno atakalowapa Roho saa ile linakuwa lako. Ukilipeleka kwa mwingine naye linakuwa lake, na yeye naye akimpa mwingine na yule naye linakuwa lake.
Yes.
Ndipo matunda yenu yapate kukaa. Ndiyo Yesu anachokihitaji. Sasa muda ambao ninyi mnataka kuchangana na Mungu ni huu. Muda huu, agizo nilitoalo kwenu ni hili: kila mtu, David Masanja, Agnes Bruno, Leonard, Shadraka Nkana, Violet Kanyonyi, Melabi, Alpha Alpha, Chazi Chazi na wengine, Chazi William na wengine. Yesu anachotaka mkamzalie matunda. Matunda tunayazaaje? Tengeneza watu kwa neno lako, kutokana na neno langu ulilolisikia la nguvu ya mabadiliko kwenye kitabu nilichopewa na Bwana. Na wewe mzalie Mungu matunda. Ikiwa ni kwa ukarimu, pengine wewe sio mhubiri, wewe ni mkaribishaji wageni tu, basi tumia kukaribisha wageni kwa roho ili umzalie watu matunda. Kwa sababu yule mwanamke wa Sarepta aliandikwa kwa sababu alikuwa ni mkarimu. Hakuhubiri Injili, ila alimkarimu Elia tu, akaandikwa. Akawa mbeba maono kwenye hilo eneo la msimu wa Elia. Yule mwanamke aliyekuwa kahaba alibeba msimu wa Yesu kumwandaa kufa na kufufuka kwake. Akawa mbeba maono wa msimu wa Yesu kumwandaa kwa ajili ya kifo na kufufuka. Beba msimu, usikae tu kirahisi rahisi. Beba msimu. Usipobeba msimu utabebwa na upepo. Sasa ndipo angalia leo, nitoe mfano Ruvuma. Makrina alikuwa ni mwanangu. Mwanangu mimi ni mwanangu, sio alikuwa, ni mwanangu tangia hapo. Na ndiye aliyekuwa mnara, niliona maono ni mnara pale, ni mnara unaowaka taa, niliona pale Mbinga miaka ya nyuma. Agnes alipokuja nikamwambia nenda Ruvuma, Makrina atakupokea. Nikamuunganisha Agnes na Makrina. Makrina nikamtoa kwangu japo ni mwanangu, nikampa Agnes. Kulikuwa na kina Tumaini Shaula, Ni wanangu, nikampa Agnes. Agnes hakukaa nao tu, akazaa wengine, akahakikisha na yeye anazaa. Ndipo sasa Agnes hana sababu kufanya kikao na Violet. Agnes hana sababu kufanya kikao na Shadrack Kankana. Shadrack Kankana hana sababu kufanya kikao na Leonardi. Leonardi hana nafasi kufanya kikao na Kiula. Maana yake zaa matunda. Alafu ukishazaa matunda fanya kazi, maana yake unapewa talanta 10, talanta 5, unapewa talanta 2, unapewa talanta 1. Sasa mkishapewa hiyo mitaji wote mnasambaa, mnaenda kazini. Sasa umoja ni pale Bwana anaporudi sasa, yaani Tengwa anapotaka kupata kuona mmefanya nini, kazi gani. Mimi sasa napokuwa naona ndipo ninawatembelea ninyi na watoto wenu. Nikiwatembelea ninyi na watoto wenu, ninyi mnakuwa mababa, mimi nakuwa babu, na ninyi mnakuwa na wajukuu zangu. Ndipo nawatia moyo kwa neno lenu, lile neno ambalo ninyi mmewapa, wale wanakuwa kiroho, wanamtegemea Mungu kupitia ninyi, wanampenda Mungu kupitia ninyi. Sasa ukiwaacha watoto ukaanza kuzuia vikao, kwa mfano sasa hivi Agnesi ameacha watoto, inapaswa akawatembelee, akawatie nguvu, aombe nao, ajue shida zao, wanaumwa au hawaumwi, au awaone wa hali gani. Ni muda ambao kikao kinatakiwa. Tunapoteza muda, tunapoteza muda kwa sababu kikao kikiisha mwisho wake ni upi baada ya kikao? Kwa sababu hili grupu lote ni wanangu mimi niliowazaa. Sasa wakiasi wasikuume, maana nimewazaa, na mimi pia hawaniumi kwa sababu ni wa Bwana. Bwana hawajua walio wake. Mungu ndiye anayejua nani wa kwake nani sio wa kwake. Hivi unafikiri ni rahisi kuendesha huduma hewani bila kuwa na mapokeo ya kufuata taratibu za mababu na maaskofu za kuweka ushirika? Unafikiri ni rahisi? Unatangaza tukutane kwenye maombi ya siku 3 Mlima Sayuni, Tanzania wote watoke mikoa yote. Washangaa watu 150 wamehudhuria na pale hamna mji wa mtu. Ni nani kawavuta? Kama baba amewavuta. Yesu akasema ninyi hamwezi kuja kwangu msipovutwa na baba yangu. Yaani yeye mwenyewe Yesu hakuweza kuwavuta watu kuja kwake. Alimhitaji baba wavute. Sasa alipoona mtu avutike anasema baba huyu hajamjalia kuja. Kwa hiyo endelea na safari. Unaona ilivyo mtumishi wa Mungu Nabii Alpha. Sasa wewe unapotengeneza watu chini yako, ndio maana nikasema nawapeni mtaji, chukueni watu kwenye magrupu wa kuanzia, ili sasa uwe ujizoeze katika hayo. Ndio nikasemaje, sio lazima uwe mhubiri au uwe mwalimu. Kuna kitu Mungu amekupa. Kwa mfano Dr. Kiula alikuwa ananishuhudia mambo makubwa sana Mungu alivyompa karama ya uponyaji. Sasa kwa nini usiseme njooni muone nabii kwa Bwana, waje wakuone wewe, yeyote atakayeniona atapona ugonjwa atakalionao, ili watu wasiende kwa manabii wa uongo, waende kwa nabii Kiula. Nabii Kiula waponye watu magonjwa yao, wakati wewe Mungu amekupa karama ya uponyaji. Sasa wakati karama inapotaka kufanya kazi, Mungu ananipa mimi usemi, uwe senator, fungua YouTube channel yako, weka namba zako za simu hapo. Sasa mtu anayekutakia mema atakufanya uwe, anayekutakia mabaya, je, anaweza kufanya kuwa mkuu wa mkoa? Mtu anayekutakia mabaya anaweza kukuinua? Si unanielewa? Sasa ukishainuka wewe katika huo ukuu wako, ndipo utawaambia jamani, bebeni sanduku la agano. Huyu ni baba yetu, mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, tuko naye mfalme. Kwa nini anaitwa mfalme? Unawapa sababu. Sababu ni 1, 2, 3. Kila mtu atoe alichonacho kwa Bwana. Toweni vya ndani na vya nje, vitu vipya na vya kale, tumpe Bwana ili mwalimu aendelee kwenda kwa mataifa, na sisi tubaki kuwa wachungaji wa mikoa, waangalizi wa mikoa, tubaki kuwa wafalme wa mikoa. Yeye aende sasa hivi Tanzania, Mwalimu Tengwa tuachie Tanzania, nenda Kenya kama Bwana amekupa nafasi, kama una kibali wewe sikia kwenda popote. Mwalimu, sisi hii Tanzania tumeshaimaliza. Sasa kama Leonard anaweza kufanya kazi kubwa namna hii, mimi Katoro naenda kufanya nini sasa? Kama Leonard anaweza kwenda Katoro akavunja madhabahu na akahubiri watu Kristo, maana yake mimi naenda pengine, huyu naye anaenda pengine, na mimi nakwenda pengine, ili kusudi la Mungu liweze kufanikiwa.
Sasa ili muweze kuelewa kwamba msimu huu ukoje, kuanzia leo utaratibu wa Roho Mtakatifu ni huu, ambapo nia hii sasa ninyi hamkuijua. Nipo mimi, nipo mimi Tengwa, yupo Alpha, yupo na Agnes. Ninyi wote katika utendaji wenu wa kazi kuanzia leo mpaka mimi nitakapoitisha kikao, hatutakuwa na vikao vya wawili au vya watatu. Hatutakuwa na vikao vya wawili au vya watatu. Nikisema cha mmoja maana yake ni maono wewe sasa ulio zalisha talanta yako. Una talanta moja, zalisha. Ndio maana nikasema msimu huu tununue vifaa vya media. Lakini tangu nimeanza kupokea sadaka za media, nimepokea 3,400,000 tu. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu, jana nimenunua kamera kubwa ya zaidi ya milioni 6 moja, ambapo tunataka kamera ziwe tatu. Tunataka tuwe na switcher, tuwe na nini vitu vya live, vijana wanafahamu. Tajeni na vingine nini unataja nikisema HDMI, sio sound card. Lakini watu wamekwamia hapo, wanasema tukaangalia mapiramidi pale Sayuni, matofali ya kujengea mahekalu ya chakula. Wakati muda wa chakula kila mtu atapambana hali yake, maana nilitangaza watu wawekwe, wengine wakusanye chakula, wengine wajenge ghala. Watu wakakomea kumtumia Amosi 300,000, Amosi akazipeka kwenda kununua tiles. Basi mpaka simenti niliyokuwa nimenunua pale ikataka kuganda, ikabidi nikamwambia Yusufu, hiyo simenti itumieni, tengenezeni hata chumba cha kulalia hapo, msakafie. Ikabidi ifanyike hivi. Sasa leo ukiniambia mkajadili Sayuni jinsi ya kujenga mashimo, yani ni aibu. Ni aibu kubwa mno kwa watu kama ninyi. Aibu. Yani ni aibu ambayo nashindwa nijifiche wapi uso wangu. Mnanidhalilisha mno. Yani wewe una injinia wa ujenzi, nimemtambulisha kwenu. Amosi huyu hapa. Wewe mwingine yuko China, mwingine yuko Marekani, mwingine Tabora, mwingine Ruvuma, mwingine Dar es Salaam, mwingine Morogoro, mwingine Sengerema, mwingine Mwanza. Sasa Amosi, tupe hesabu ya majengo. Yaani muda ambao Dr. Kiula anapaswa pale nyumbani kwake atengeneze ua wa pembeni kwa nje, atengeneze ua kama ni mabati azungushie, awaambie watu njooni kwangu, maana Bwana amenipaka mafuta niwafungue. Aende pale Okoa Radio, Dr. Kiula aende Okoa Radio, atiririke hapo, tiririka, tiririka pale Zoa FM, tengeneza vipindi, chukua mshahara wako sehemu, lipia vipindi kwa mwezi, waambie watu ni follow kwenye YouTube channel yangu. YouTube channel yangu ni hii, na ibada za fellowship zinaanza saa 1. Walio na wachawi kule Tubuyu kuna wachawi, 88 kuna wachawi, njooni kwangu. Walio ambao hawazai imefungwa matumbo, Bwana atawafungua, maana nimepewa kuponya na kuwaganga watu mioyo. Badala ufanye hivyo, unasema ukaweke kambi ili wafurahishe watu wa Kigoma kwamba Mfalme Tengwa hajawafukuza. Hapana, nimewafukuza sasa. Yaani hilo ni tangazo la dunia, sio kwamba eti mimi nafukuzaga kifichoni. Yaani niliwatangazia juzi kwenye kipu nikasema hivi, aliye mzembe, aliye goigoi, aliyepigwa na wachungaji akatepeta akachoka, hana Mungu, mnafiki, aondoke kabla mimi sijamuondoa. Yaani wewe usinitake mimi niwe na wengi. Yaani mimi sijatumwa kuwa na wengi. Mimi nimetumwa kulileta kanisa. Sasa kanisa linaweza likawa ni mtu mmoja tu, ni kanisa. Kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo una viungo vingi. Anaweza akawa ni Alfa peke yake, anaweza akawa ni Agnes, anaweza akawa ni Melabi. Ndio kanisa la Mungu. Kwa sababu yule mama kahaba alipopatikana, Yesu hakuhangaika tena na Samaria. Alimpata mama mmoja tu, Samaria yote ikaokoka. Basi Samaria yote ikaliamini neno la yule mwanamke. Ikaamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Kumbe ninapaswa nimtengeneze Dr. Kiula tu, Morogoro nimwachie. Napaswa nimtengeneze Shadrack Kankana tu, ashike kanda Singida, Dodoma, Tabora ya kwake. Napaswa kumtengeneza Leonard tu, kanda ya ziwa yote ya kwake. Napaswa kumtengeneza Agnes tu, kanda ya kusini yote ya kwake. Napaswa kumtengeneza sio nani, David, kanda yote Geita, wapi huko, Bukoba, Kigoma, yote ya kwako. Sasa wanahangaika na watu watano, eti sita, eti wameleft. Sasa hao kwani mbona kwa Yesu walileft watu 5,000, walileft watu 5,000 walileft. Wewe unahangaika na mtu kuleft group? Aye. Na wasi huduma hii haiko hivyo. Wala haifanyi hivyo. Wala hizo sio kazi zake. Sasa Alfa ametoka kuambia hivi, mkisha kufanyika hivi ndipo dini huanzaga hapo.
Unaona hivi mlivyo, ndio dini inaanzaga hivyo, inakuwa dhehebu. Vikao vya wazee wa kanisa haviishi. Kila vikao vya wazee wa kanisa. Siku ile naanza kuongea na ninyi niwaambie hivi, nitawaaminije? Jithibitisheni kwangu ili niwaamini. Nitawaaminije? Najua mnakumbuka. Nitawaaminije? Mimi nimeenda Bagamoyo, tuko na Leonard, nikamkuta Leonard na watu wengi sana pale. Lakini alitoka Leonard tu peke yake na mke wake mpaka leo. Lakini nilikuwa na watu zaidi ya 50. Tulienda kuvunja madhabahu za Bagamoyo. Lakini nikamwambia vijana wangu kina Shedi, hapa ni huyu tu mmoja, ndio huyu ndio anayenifaa. Mpaka leo. Leonard nimeshamkemea mno. Wala hakwaziki, wala hafanyi nini, yupo mpaka leo analia, anagalagala. Sasa mtu hata hajakemewa. Umeambiwa nenda Mbinga, Ruvuma, ukasaidiana na Agnes kufanya kazi. Unabeba tenga la nguo, shangazi kaja, unaenda nyumbani kwenu. Alafu unasema nimefukuzwa. Mary Sanga. Tunamuuliza wewe una kipawa gani? Tuko kwenye kikao. Akasema mimi ni nabii. Alafu ni muombolezaji. Wewe ni nabii eh. Haya, fanya kazi yako. Tukamuuliza na yule mama mwingine, wewe na mimi ni nabii. Tunaagana, tuko na Agnes na William na wengine walikuwepo hapa. Tulikuwa pale Mlima Sayuni miezi mitatu iliyopita, sio minne. Ile tunaagana, Mary anifuata kwenye gari. Tuko na Alfa. Baba, hivi mimi huduma yangu ni ipi? Sasa nikasema huyu si ni kichaa. Wewe umesema ni nabii. Sasa unanifuata uniulize eti mimi na huduma gani? Sasa wewe nenda nyumbani kwanza. Hivi una watoto wangapi? Hebu kapikie watoto. Kwa sababu wewe inaonekana unataka kutusumbua. Nenda kapikie watoto. Hii maana yake nini? Hivi kweli ndio Roho Mtakatifu alipopaa juu akateka mateka akawapa wanadamu vipawa, alafu vipawa visijulikane kwao? Kweli? Hivi Alfa, hebu sema kitu. Yaani unaelewa anachozungumza?
Watu wanaigiza. Wako kwenye maigizo.
Yaani akapaa juu, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Alafu wanakuja, yaani kipawa yaani hukijui kiko ndani yako, alafu unauliza hivi mimi na kipawa gani?
Kiko ndani yako.
Sasa
Alafu muda huo ni kiongozi wa huduma ya uamsho.
pagumu. Muda huo ni kiongozi wa huduma ya uamsho. Kweli ndugu zangu, kweli. Kwa hiyo angalia makundi yanavyoanza. Angalia makundi ya dini yanavyoanzaga. Tukiwa Dar es Salaam, Deonista akiwa mwenyekiti, Debora Kibatala mhasibu, Swai katibu mkuu, na Bwana Mfuko akiwa katibu msaidizi, na Uchazi William akiwa mwenye nabii mkuu wa manabii. Magenge kila tukimaliza kikao, tu labda kikao kina watu 20 viongozi. Tukimaliza kikao yanagawika makundi manne. Debora anifuata kwenye gari, mwalimu, mimi kwa kweli roho yangu haiwataki kabisa hao wengine. Yaani hao wako mwilini sana. Mimi hebu sikia neno la manabii. Sisi ndio manabii tunaoomba. Hujakaa sawa, unapigiwa simu na Deonista, niko Arusha mwalimu. Si unajua nimefika salama? Nikamwambia ndio. Sasa mwalimu, Beni kanipigia simu hapa, ananiambia kwamba hicho kikao eti kuna mambo mmeafikiana. Sasa mwalimu usiwasikize, mimi naacha kwanza tulipeke mbele za Bwana hilo jambo. Mimi na kikundi changu nina mama mmoja yuko Tegeta ni mwombaji na wengine. Usiwasikize wakina Debora. Hujakaa sawa, anakupigia simu Swai, mwalimu umefika salama? Anambia bado niko kwenye foleni hapa Mwenge. Sasa mwalimu, hebu tusikilize mimi na mwalimu Kilo pamoja na Ruge. Sisi ndio tutakaofanikisha mambo yote ya makongamano. Hao manabii mwalimu unaowasikiliza hawana hela. Sisi ndio tuna hela. Hao manabii wakina nani? Wasa wakina Miriam wao wana hela, wakina Epi wa Ushirombo wana hela. Wakina Dorini mke wa mchungaji wa Tegeta kule ana hela huyo. Mwalimu tusikize sisi. Acha na mambo ya ro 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 ro. Sisi ndio tuna hela. Hujakaa saa anakupigia Beni, mwalimu. Mambo ni mazito. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa na katibu, wanasema kwamba tunahitaji kikao cha watu wanne. Unajua nikiwa naenda kwenye kongamano nilivunja hilo bodi lote. Nikasema kuanzia leo sitaki mambo ya PO wala katibu mkuu wala msaidizi. Haya ndio madini. Yaani siku moja Agnes, unakumbuka kipindi hicho ulikuwa pale nyumbani pale tunaishi pamoja pale nyumbani kwangu Dar es Salaam. Hebu washa mic ujibu hapa.
Nakumbuka.
Unakumbuka mwanangu? Nilikuwa napitia wakati mgumu sana wakati huo. Unakumbuka? Lakini wakati huo ulipokuwa kwa Swai baadaye nikakuchukua, nikasema toka hapo njoo huku.
Nakumbuka.
Sasa nilikuwa napitia moto usiokoma.
Viongozi wote wakaanza kugawana makundi, wawili kwa watatu, watano kwa mmoja. Unaweza ukashangaa Dr. Kiula anaungana na Violet, inakuwa timu moja. Kwa kweli Agnes hatumuelewi. Agnes bwana anatuwekea veto, anatuwekea nini kikwazo kwa mfalme, anatuwekea ukuta.
Kuta.
Wewe katibu unamuelewa? Mimi simuelewi katibu. Wanaanza sasa kunagawana. Melabi naye anaungana na Agnes, Violet na Kiula, Leonardi na Shadrack Kankana na David, mnaungana watatu.
Yeah.
Ndio dini zilianzaga hivyo dini. Ghafla mpango wa Mungu unavunjika. Sasa kuanzia leo nimekupa talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano, kazalisheni. Alafu ripoti za utendaji wa kazi na makubaliano ya Injili ya Uamsho na kujua utaratibu wa sanduku la agano limesema nini, vitu vyote hivi vipite kwa Agnes kama seneta mkuu wa duniani, vipite kwa Agnes. Ripoti zako wewe sio za yani usipeleke ripoti za mwenzako, za kwako, yani utendaji wako wewe. Kuna mahali umekwama, unataka msaada wa media, yani wasiliana moja kwa moja na Alpha, wasiliana moja kwa moja na Agnes, nipigie simu, yani Agnes, Alpha, mimi, hakuna ukuta, ili wewe tuone matunda yako, utasimamaje? Vinginevyo tutakalia vikao, mwisho tutaanza magenge.
Sawa sawa.
Magenge yakianza, huduma ndio inapukutika namna hiyo. Sasa huduma kupukutika sio huduma kwa maana ya huduma, huduma kwa maana ya wewe uliyekuwa na tafsiri ya huduma ni watu wengi. Maana Tengwa hata akibaki peke yake, yeye anaendelea tu. Shadrack Kankana, unakumbuka kipindi kile tulikuwa na jopo kubwa la wachungaji. Nafikiri hukutamani kabisa au jamaa ulitamani mpaka leo tuwe nao. Washa mic Shadrack Kankana, katibu mkuu. Hebu eleza kidogo hapa.
Na mtumishi wa Mungu.
Unakumbuka lile genge la kipindi kile tulikuwa tunafanya ibada?
Nalikumbuka baba,
Ulitegemea kwamba leo hatutakuwa nao?
kufikiri kwamba siku moja watatuacha.
Uliwahi kufikiri hilo?
Hatukutegemea kwamba wangetuacha.
Hukutegemea.
Hapana, hapana.
Basi ndivyo ilivyo.
Ndio.
Sasa ninapokujengea wewe ujasiri wa kufanya kazi ya mhubiri, si mhubiri kwa kushika maiki tu. Ndio maana nimekuonyesha iwe ni wakarimu wageni, iwe ni maombi na maombezi, iwe ni kutia watu moyo. Simama, watu wakujue hivyo. Pengine ni wengine ninyi hapa mmepewa maono kama Violet Kanyonyi. Ni mtu ambaye anaona maono katika ndoto. Weka yale maono uliona kwenye YouTube channel, waambie watu ulioyaona. Nimeona ndege ina watu watatu, iko hivi na hivi. Bwana anasema tafsiri ya hiyo ndoto maana yake ni hii, kwa sababu Obadia sio Yeremia. Njonzi ya Obadia, njonzi ya Hosea, Nabii Hosea, Hagai, Habakuki, Yoeli, Danieli, Meshaki, Abednego. Wakati wa sanamu inasimamishwa, Danieli hakuwepo, hakuhusika kabisa. Sasa ninyi mnafanyaje kazi? Paulo akisha kuweka yale makanisa katika mataifa, akawa anarudi kwa wazee Yerusalemu, ndio mimi mzee wenu hapa. Nendeni, nenda. Uamsho ni jopo, ni watu wengi, nenda kama siafu, shambulia huku, wewe shambulia huku, piga kaskazini. Mbinga ina, yani redio moja inayosikika hapa Tanzania ni Mbinga tu, Mbinga FM pamoja na Ruvuma Salvation. Tabora pako kimya, Morogoro pako kimya, Dar es Salaam pako kimya, Mwanza pako kimya, Iringa pako kimya. Kwa nini? Kwa nini? Huu ni utawala, utawala wa kifalme, utawala wa kifalme, ukuhani wa kifalme, utawala wa kifalme. Tangazeni nguvu za Mungu, dhihirisheni uwezo uliomo ndani yenu. Waefeso sura ya 3 inazungumza mstari wa 14, maneno magumu sana. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake Baba wa mbinguni wote unatajwa, unaitwa, awajalieni ninyi kufanywa imara katika utu wa ndani kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, upana wa kusini, upana wa kaskazini, upana wa mashariki, upana wa magharibi, na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, Kwa jinsi ulivyo mwingi. Sasa anaposema upitao ufahamu, unaopita experience zako, unaopita taswira zako, unaopitao ufahamu, yani manake ule upendo unapita ufahamu wako. Ukimpenda Kristo na kuwa mtendakazi usiye na sababu ya kutayari, yani manake ufahamu wako ule wa kufikiri fikiri unaondoka. Ufahamu wa kusema tungelikuwa wanne ndio tungeweza kufanya vizuri unaondoka. Hapana. Mimi nilienda Morogoro peke yangu, nilienda Morogoro nikiwa peke yangu. Wakati naenda Morogoro kutoka Mwanza peke yangu, naambiwa nenda huku Kiegea, kakanyagi katika ardhi mahali fulani nitakuonyesha Bwana atakapokupeleka mahali hapo, tabiri useme hapa ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote. Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunitia moyo, nikakanyaga miba ilikuwa pale. Nikasema kama ishivyo Bwana na roho yangu ishivyo, mahali hapa ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote duniani. Mlima Sayuni, mlima wa Bwana. Sasa ningetegemea kampani, ingefanyikaje? Nimewaweka mwende mkazae matunda. Filipo alipoenda pale hakuwa na kampani. Shikamana na gari hili. Roho anamwambia shikamana na hili gari. Akamsikia yule bwana anasoma chuo cha Nabii Isaya, lakini haelewi. Akamuuliza, hapo unaposoma unaelewa? Akasema nitawezaje kuelewa mtu asiponielewesha? Ndipo akaanza na neno hilo. Huyu jamaa akasema, nani awezee kuzuia maji asibatizwe nisibatizwe? Sasa wewe hutaki kwenda, hutaki kwenda, unataka vikao, unataka vikao. Hapana, hapana, hapana. Melabi, kama wewe sio mhubiri, unaweza ukasikia ndani yako ukaanzisha mfumo kuwa unatembelea wagonjwa hospitalini.
Chukua picha.
Huku unachukua klipu, unachukua picha, unaomba nao. Huku unapokuwa unaomba mwingine anakuchukua kamera, unaomba, unaweka mikono. Mtu unaweza kaombea ukamwekea mtu maiti akafufuka, kwa sababu uko kazini. Bwana naye atakuwa kazini pamoja na wewe. Maandiko yanasema nao wakatoka kote kote. Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara zinazofuatana nalo.
Yes.
Sasa neno alifuatani na wewe kwa sababu hutoki, huendi. Huendi. Bwana akatenda miujiza kupita kawaida kwa sababu ya lile neno.
Yes, Lord.
Sasa wewe huendi kote kote, hutaki kwenda kote kote. Hapana. Kwa hiyo sasa hivi mtu atakayekuwa anapokea simu zenu ni Agnes Bruno za mrejesho wa kila mtu peke yake peke yake na maendeleo ya YouTube channel. Agnes Bruno ndiye anajua ratiba zangu na ratiba za sanduku la agano huku kuna Alfa, kwamba je, wakati huu ni muendee mfalme? Je, ni wakati huu? Ili alete ripoti iliyo sawa, alafu tujadili. Tukiona sasa huyu mtu amekuwa mkuu. Kwa mfano tunataka tumuempower Leonard, tunataka kumuempower Leonard kwa kiwango kikubwa ili azidi kwenda na kwenda na kwenda. Kwa sababu tumenunua kamera nyingine hapa kubwa, tunataka tumpe ile ndogo, asiwe anahangaika na simu. Saa nyingine simu inatumika kurekodia sauti. Ile kamera ambayo tunashindwa kutumia kawaida tumpe Leonard na vitu vingine
Na
na maiti na fedha. Piga kazi ya mhubiri, fanya kazi kubwa, acha kulialia. Hasa wewe muda huo ndio unasema twende Mlima Sayuni, wakati wewe ni muda wewe ni senator. Kweli jamani? Kweli jamani? Tutaangusha wakuu wa anga. Majeshi ya pepo wabaya tutayaangusha. Wafalme tutateka nyara kweli. Tutateka nyara. Jichunguzeni, jijaribuni wenyewe, jithibitisheni ndugu zangu katika Bwana. Na wasiini kwa huruma za Mungu. Hili neno langu kwenu nalizungumza kwa pamoja. Ni mimi na Nabii Alfa ndio tutakaokuwa na uwezo wa kuwaita ninyi kwenye grupu kama tuna neno la ninyi pamoja. Lakini kuanzia leo tunazuia mijadala mtu na mtu, hakuna mjadala. Na hili liwe agano. Yaani sihitaji ucomment kwamba hapana au ndio. Ni amri, ni agizo kwamba yani wewe Melabi, connection yako ya kwanza ianzie kwa Agnes na ya mwisho ianzie hapo hapo. Lakini pia sikuzuii kunipigia mimi wala wewe kumpigia Alfa. Lakini jitahidi kwanza umpate Agnes. Ukimkosa ndio umpigie Alfa. Ukimkosa unipate mimi. Ili twende tufanye kazi. Na mimi na uwezo wa kukutembelea wewe kwenye jimbo lako.
Yes.
Kama wewe nikutie moyo, nijue unapambana na kitu gani kibaya kigumu. Ili tunaposema njooni na wajukuu Sayuni, mlima wa Mungu, mwezi wa 7 tukutane Sayuni, jopo lote. Mbinga Agnes, ongoza watu wameshika bendera. Ruvuma, ongoza jeshi. William, ongoza jeshi kutoka Masasi na Mtwara, leta mlima Sayuni.
Shadrack Kankana, ongoza maandamano kutoka, tembeni mguu kwa mguu kutoka Tabora. Mtalala labda mtatembea wiki. Kila mkifika kwenye mkoa mnapiga kambi ya maombi. Una jopo lako la watu 70, watu 100. Tunaenda wapi? Tunaenda Mlima Sayuni, tunapinga ushoga na ulawiti. Yesu ndiye mfalme wa wafalme, ndiye Bwana wa mabwana, na sisi ni makuhani wake na wafalme tunaotawala pamoja naye.
Yes.
Dr. Kileo unakuta ameshaliwasha, anafanya maandamano kutokea Mkundi, Makunganya mpaka Tubuyu. Watu wanatembea mguu kwa mguu, wanasema bendera ya Yesu sasa inapepea. Bendera ya Yesu sasa inapepea. Hakuna kukamata ukiimba bendera ya Yesu sasa inapepea. Okoa taifa letu, okoa vijana wetu, okoeni watoto.
Yes.
Umekodi bodaboda, wewe mshahara wako ukitenga 200,000, bodaboda 20, 10,000 10,000.
Yes. Yes, Robosi.
Funga bodaboda pale 10, weka kwenye YouTube channel ya kwako.
Yes. Rakos.
Halafu unawaongoza mpaka kwenye nyumba nyumbani kwako. Pale uwani umejenga sehemu ya ibada ya maombi na maombezi pale kwa nyuma. Unakuwa mtu mkuu.
Yes.
Unapokuwa mtu mkuu unasema niko kwenye huduma ambayo Mwalimu Tengwa ni mbeba maono wake, na mimi ni mtumishi wa Mungu hapo. Bwana amenipa kipawa, ninasimama pamoja na mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa, tunapiga kazi ya Mungu. Nimepewa karama za kuponya wagonjwa na kufufua wafu, vipofu wataona, viwete watakwenda. Tamka mambo makubwa yawe kwako. Tunalia nini? Uamsho, tutakwenda namna hii kweli kweli? Sasa hii ndiyo nia ya Bwana ya kusema muwe maseneta. Alafu nia ya Bwana kwamba fungua YouTube channel yako, ndio ilikuwa nia hii nayo watangazia leo, ili uwe mtu mkuu sana, uwe mtu mkuu sana. Leo hii Makrina mimi anipigie simu, Chaula Tumaini anipigie simu, sijui nani nani wa Mtwara anipigie simu, hata Chazi William akinipigia simu na sasa Chazi anataka kuniambia nini wakati seneta mkubwa yupo? Chazi, jizoeze, unanipigia unataka nini huku? Mara nyingi Chazi sikupokei, sio kama nakuaga niko busy sana, anakuangalia tu nasema hapana, hii hapa nitakuendekeza. Agnes ni mama wa mataifa, amepitia suruba kama za kwangu, amelala njaa, amelala mapangoni. Huyu mama ameteseka, aliuza vyote alivyo navyo, leo Bwana akamheshimisha. Alikuwa hajawahi kupanda ndege, wewe unasema kupanda ndege mpaka uwekewe mikono. Yeye anapanda tu bila kuwekewa mikono, tena return, go and return, anaenda na kurudi.
Yes, Lord.
Huhitaji maswali.
Yes, Lord.
Watu wanamwaga maji kule Mbinga, watu wanamuona Mungu kupitia huyu mama. Sasa kila mtu awe kama yeye, igeni mfano mwema, igeni njia njema, pambana, piga kazi ya mhubiri, acha kuangalia watoto na mke na familia, piga kazi kama unakufa leo.
Yes.
Hey, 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 hey.
Sika. Sheteriko.
Tumletee Bwana kanisa, tumletee Bwana kanisa. Na tusipofanya haraka, mnyama yuko kazini, anabeba vijana, anabeba kupitia ushoga, anabeba kupitia ulawiti, anabeba kupitia mauaji ya kalibino, anabeba kupitia uchawi, anabeba kwenye ndoto. Mkia wa joka wakokota theluthi ya malaika mbingu, wa nyota za mbinguni unakokota. Mabinti zetu wanabebwa na usagaji. Fanya haraka aliokoe taifa. Save the Generation Foundation.
Sheteribo seke.
Ndiyo maana ya Save the Generation.
Rako seke.
Ziwe hata 100. Save Generation, Save Generation, Save Generation, Save. Waseme ni kitu gani hiki duniani, hiki ni kitu gani?
Sotorobo sika.
Ni kitu gani jamani kimekuja hiki? Kila mtu apige yoye, ni kitu gani hiki? Ni jeshi la Bwana. Unaambiwa hili ni jeshi la Bwana. Kama ambalo Yakobo aliona lile malaika wanapita pale Manahimu, sio Manahimu, wanapita pale.
Yes.
Alipokuwa anataka kuvuka kijito Yaboki, akaona jeshi la Mungu linapita. Bwana akamwambia hili ni jeshi la mbinguni. Akasema bila shaka hili ni jeshi la mbinguni. Malaika yanapita, gding gding gding.
Robos.
Yanakwenda yanamwambia Yakobo, sisi ni jeshi la Bwana, tuko pamoja na wewe.
Yes.
Haijalishi Yakobo uko peke yako, lakini hauko peke yako, tuko pamoja na wewe.
Yes.
Mabaya hayatakupata.
Roto reke roko saka raka sekeriko.
Ndugu yako Esau hawezi kukua tena, tumekwisha kuziondoa hasira zake. Hey, hey.
Yes, Lord. Ho raka.
Inukeni kama mtu mmoja. Umwambie Bwana, ulinipa talanta moja, nimezalisha zingine mbili hizi hapa. Ulinipa 5, zingine 10 hizi hapa. Ulinipa 2, 5 hizi hapa. Karibu Alfa.
Amen. Watumishi wa Mungu, nataka wakati mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa anaongea hapa, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia jambo moja.
Akaniambia uasi wa watu hawa, uasi wa watu hawa wanatafuta maarifa na hekima na ujuzi. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, Biblia inasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Haya anayoyasema mtumishi wa Mungu yanawezekana kabisa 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 kabisa. Haya mambo yanawezekana. Hata ukitaka usiku huu, haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana. Kama akitokea mtu mmoja sasa hivi ni saa 12:05 akasema baada ya hiki kikao hilo jambo linawezekana, basi hilo jambo litaenda kutokea. Sasa nisikilize, nitoe maelekezo. Mungu anasema katika ile Isaya 35, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Sasa nisikilize vizuri. Mungu hataki wewe uwe na akili. Nisikilize vizuri. Mungu hataki wewe uwe na akili, wajapokuwa wajinga, yani hivyo hivyo ulivyo. Sio kama unanielewa. Kama ni elimu, tumepokea elimu nyingi sana. Kama ni volume, tunaweza tukafika mpaka volume ya 100, lakini hakuna lolote. Tunaweza tukakaa vikao kwa siku mara 4, lakini unaweza usifanikiwe na jambo lolote. Lakini sikilize, katika ujinga wako huo, katika ujinga wako huo, Mungu anasema wajapokuwa wajinga hawatapotea. Ana maana gani? Leonardi hana gari, hana cheo kikubwa serikalini, hana kampuni kubwa, lakini ametumwa kuipasua Mwanza. Ametumwa kuipasua Mwanza. Anapoenda kuipasua Mwanza, kuna wenye vyeo, kuna viongozi wa serikali wakubwa, kuna matajiri wakubwa, lakini amepelekwa Leonardi. Amepelekwa Leonardi akaupasua ule mji. Leonardi ana nini ambacho Mungu amekiona ndani yake? Leonardi ana nini ambacho Mungu amekiona ndani yake mpaka akasema Leonardi anaweza akamaliza kazi ya Mwanza? Maandiko yanasema hivi, nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba kipaumbele cha Mungu ni nguvu yake. Kipaumbele cha Bwana ni nguvu yake. Usiwe na mawazo ya kuchunguza chunguza mambo. Usiwe mchunguzi mchunguzi wa mambo. Watu hawa wanafikiri kwamba wanachunguza chunguza maandiko, wanafikiri kuna uzima wa milele ndani mwao. Wewe lia tu, nguvu ya Mungu ishuke. Lia tu, lia tu, usiweke kipimo. Mtu mmoja akasema, mfalme, tupe risali moja la kulia. Usiweke muda. Wakati unapolia, nguvu inazidi kuongezeka, nguvu inazidi kuongezeka. Hata kama wewe sio mhubiri, wacha nikwambie, unaweza kuwa unawaambia watu, mimi ni nabii wa Bwana, njooni niwafungue. Ndio maana wakati Dr. Kiula anapewa lile somo na Bwana kwamba jinsi ya kujitambua, Bwana alikuwa anamaanisha Dr. Kiula anatakiwa ajitambue, japokuwa yeye alirekodi likawa klipu, lakini Mungu alikuwa anasema na wewe ujitambue. Maana yake ni kwamba rudi kwenye mwanzo wako, halafu ukiwa kwenye ule mwanzo, achilia uwezo wa Bwana, achilia nguvu ya Mungu, achilia nguvu ya Mungu. Wewe unaenda hospitali, nenda na uwezo wa Bwana, nenda na nguvu ya Mungu. Usiwe na akili timamu. Hata ukifika pale ukaambiwa garagara garagara, fanya lile ambalo Roho wa Mungu anakuhimiza kulifanya. Halafu unapokuwa unalifanya, usitafute usahihi sana. Yaani usitafute usahihi, achilia nguvu. Hivyo ulivyo ndivyo ulivyoumbwa kuwa. Yaani wewe umeumbwa kuwa hivyo ulivyo. Mambo yote unayoyafanya nje ya hivyo ndo mashetani hayo. Yaani mambo yote unayoyafanya, mambo yote unayoyaendea, mambo yote unayoyawaza nje na kile kipawa, hayo ndiyo mashetani, hayo ndiyo mapepo. Unatafuta nini? Unatafuta fedha.
Zikusaidie nini? Unatafuta hekima, unatafuta akili. Akili ni hii, ni kumtii Bwana, maana kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Sasa wewe wakati unamcha Bwana utakuwa hautageti maarifa, utakuwa unamcha Bwana kwa sababu umezaliwa kumcha Bwana, ila watu watakuwa wanaona mbona huyu mtu ana ujuzi. Angalia katika hali ya kawaida, Leonardi hana degree, Leonardi hana diploma, lakini kwenye uongozi huu tuna madokta kama Dr. Kiula, tuna walimu wakubwa kama Shadrack Kankana, tuna watu wenye elimu kama akina Charles. Lakini kwa nini Leonardi ameonekana mwenye hekima? Ni kwa sababu amelitii lile neno aliloambiwa na Bwana, akawa mwenye hekima. Kwa hiyo hekima sio wingi wa mambo unayoyafanyia research, ni kule kutii alichokisema Bwana, bila kufikiri fikiri, bila kuwaza, bila kuweka time interval.
Thank you. Yes.
Usiweke time interval kwenye neno la Bwana, usiweke time interval, usiangalie vitu vingine. Sasa nisikilize nikwambie, shetani hana shida na utumishi wako. Shetani ana shida na nguvu itendayo kazi ndani yako, maana anajua Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote uyawazayo na yote uyayombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Sasa wewe acha kuwaza, usihangaike na kwenda milimani. Tafuta nguvu ya Mungu iwe nyingi. Sasa nguvu ya Mungu ni Roho wa Bwana. Yule Roho wa Bwana, unapolitii lile neno la Bwana, ile nguvu ya Mungu. Ndiyo maana Agnes Bruno wakati anatembea na agizo la Bwana, alipita kwenye njaa akapita na neno, alipita kwenye ukataliwa na ndugu zake akapita na neno, alipita kwenye umaskini akaishiwa kila kitu akapita na neno. Ile nguvu ya Mungu ikaamua pande ndege, ile nguvu ya Mungu akaamua mbinga imrudie Bwana. Ile nguvu ya Mungu. Wewe una akili gani kupita Agnes Bruno? Yeye ana nguvu ya Bwana. Yeye ana nguvu ya Bwana. Sasa nguvu ya Bwana inaondolewa au inaibiwa na fikra, zile fikra. Ndio maana siku ile mlipopewa uongozi mkachukua makaratasi, mkaanza kuanalyze vitu, mkaweka vitu, mipango, lakini toka mmevianalyze mpaka leo bado mnawaza tena kwenda mlima Sayuni. Sasa aliyeitwa kuomboleza asiwe na alternative nyingine. Sasa wewe angalia, ngoja tu nikupe mfano. Leonardi, unajisumbua na nini? Wakati unamtii Bwana, Bwana anawaza kukupa kamera. Unajisumbua na nini? Wakati unaomboleza kwa kumtii Bwana, Mungu anawaza kukupa maiti. Unajisumbua na nini? Kumbe Mungu anasema kama wangelikaa barazani kwangu, nami ningewasikizisha maneno yangu, nao kondoo wangeliwasikia. Kwa hiyo mimi ni waombe, wazo lolote ulilonalo sasa hivi nje ya kuopaleti, hilo wazo ndilo linalonyonya nguvu yako. Kwa hiyo utaingiza mambo kwenye ufahamu, alafu yale mambo yatakataa tu, kwa sababu wakati una nia ya kumtumikia Kristo. Sasa angalia, unapoleta njia zako unaonekana muasi, lakini nilikuwa na nia nzuri. Mtumishi wa Mungu Violet Kanyonyi jana akasema, watumishi tuna nia nzuri kabisa ya kumtumikia Kristo, tuna nia nzuri sana. Sasa ile nia ni nzuri kabisa, lakini maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hasa hasemi wanaangamizwa kwa sababu hawana nia. Nia wanayo, maarifa hawana. Sasa maarifa ni nini? Ni kuambiwa anzisha WhatsApp group, unalianzisha siku hiyo hiyo. Anzisha YouTube, unaanzisha siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta humkwazi Mungu wala haupungukiwi na kitu chochote. Kwa hiyo ukitii kile ulichoelekezwa, nguvu ya Mungu inakaa juu yako. Ile nguvu ndio itakayoamua kuipasua Mwanza. Kama ni hekima, kuna watu wana akili sana, lakini Biblia inasema kwamba si wote walioitwa wana akili. Lakini kule kumtii Bwana ndiko kunakokupa wewe uwezo wa kumaliza kazi. Mungu awabariki sana.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.